Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Zari the Boss Lady ana ukaribu mkubwa sana na nchi ya Tanzania. Tokea kitangazwe kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, basi Zari amekuwa bega kwa bega na Watanzania. Zari the Boss Lady ameendelea kuandika maneno tofauti tofauti ya kuwapa pole Watanzania. Na hii ni kwa mara nyingine tena Zari the Boss Lady amempa pole mke wa rais Dr. John Pombe Magufuli, Mama Janet Magufuli. Kupitia Insta story ya Zari the Boss Lady ameposti picha ya Mama Janet Magufuli na kuandika caption inayosomeka hivi: Sending love and light, one can only image the pain. Natuma upendo na mwangaza kwako, hakuna yeyote anayeweza kuwazia maumivu yako. Hichi ni kipindi kigumu cha kila mtu, lakini ni kipindi kigumu cha watu wa karibu wa Dr. John Pombe Magufuli. Mama Janet ni mke pekee wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ni mama ambaye kwa sasa anapitia wakati mgumu sana kwa kuondokewa na mumewe Dr. John Pombe Magufuli. Zari the Boss Lady hakuishia hapo, bado aliendelea kuposti picha na video mbali mbali za Mama Janet na kuandika maneno marefu sana yanayosomeka: Hakuna mtu yoyote anayeweza kuwazia uchungu ambao unapitia. Kiukweli, tunakupa pole mama yetu, mama wa taifa, kwa kuondokewa na mtu wa karibu sana kwako. Tunajua ulimpenda sana, lakini hatuwezi kuzuia kifo, bali mwenyewe Mungu ndiyo mwenye uwezo huo. Pole sana kwa kipindi ambacho unapitia. Hatuko nyuma, sisi tukiwa vijana wako, tutaendelea kukupa pole na kuwa nawe bega kwa bega kwa kipindi chote hichi kigumu unachopitia. Pole kwa taifa la Tanzania na pole kwa familia, ndugu na jamaa wa familia Dr. John Pombe Magufuli. Hili ni pigo la taifa la Tanzania. Zari anatafuta uwezekano wa yeye kutoka South Africa na kuja Tanzania ili kuweza kushiriki mazishi ya aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ratiba rasmi bado haijatolewa, lakini kila mtu anasubiri ratiba hiyo ili aweze kuja kwa ajili ya kusindikiza Watanzania kupumzisha aliyekuwa jemedari Dr. John Pombe Magufuli. Posti hiyo ya Zari imeibua hisia nyingi kwa watu mbali mbali, wengine wakimshukuru sana Zari kwa kuwa bega kwa bega na Watanzania katika kipindi hichi kigumu. Zari amekuwa na ukaribu mkubwa sana wa taifa la Tanzania. Ikumbukwe ameshazaa na msanii kutokea Tanzania Diamond Platnumz.
pamoja na watoto wake kuzaliwa katika nchi ya Tanzania, yani Tiffah na Nillan. Baada ya posti hiyo kukawa na komenti nyingi sana zenye huzuni, huku watu wakiweka emoji za vilio, wengine wakisema kwamba Zari, maneno yako yanaumiza sana, maneno yako yanagusa mioyo yetu. Asante Zari kwa kutukumbuka sisi wa Tanzania, tunakupenda sana, hutuachi, tuko bega kwa bega na wewe. Zari ameonekana kutoa mchango mkubwa sana kwa kipindi hichi katika taifa la Tanzania. Amekuwa mtu wa karibu sana, si katika mahusiano tu na mpenzi wake ambaye anaishi Tanzania, bali kwa kila tukio ambalo linaendelea Tanzania. Kwa sasa inadaiwa kwamba Zari amesharudiana na aliyekuwa mpenzi wake Diamond Platnumz, na kwa wakati wowote wawili hao wanaweza wakafunga ndoa. Taarifa rasmi bado hazijatoka, lakini wakati wowote ule zikitoka nitakuwa wa kwanza kukupatia taarifa hizo. Zari kwa masikitiko makubwa amwagika machozi kwa kifo cha Rais Magufuli. Watoto wanauliza, kimetokea nini mama? Umri wao ni mdogo, hawaelewi ukubwa na umuhimu aliokuwa nao Dr. John Pombe Magufuli. Wanabaki kushangaa tu kwa kile ambacho kinaendelea kutokea. Hii siyo drama, ni kweli, na hii siyo ndoto, ni jambo halisia, ijapokuwa wengine wanahisi ni ndoto tu. Hii siyo ndoto, ni jambo lililo halisia sana na limetokea kweli, kifo cha Rais Magufuli. Jembe letu limeondoka, limeondoka likiwa limeacha pengo kubwa sana katika taifa la Tanzania. RIP, Rest in peace. Pumzika kwa amani jembe, jemedari, shujaa wa Afrika. Hayo ndiyo maneno ambayo Zari the Boss Lady ameongea. Wewe una maoni gani? Drop comment yako chini. Thank you.